Nishukuru sana ndugu mpendwa mtangazaji wetu wa Eneza TV. Ninapoeleza habari ya seminari yetu na upana wake, tulisema juu ya mambo ambayo ni nyeti tulionayo kwenye eneo hili kama sehemu ya kihistoria na utalii. Kama mnavyoona hapa kuna mnara wetu.
Ndio.
Huu ni mnara wa kumbukumbu ya miaka 100 ya Injili.
Miaka 100.
Miaka 100 ya Injili.
Okay.
Na mnara huu ulizinduliwa na mkuu wa kanisa wa wakati ule, marehemu Daktari Samson Chemba wa Kanisa la Kiinjili la Tanzania la Kilutheri Tanzania tarehe 20 Septemba 1998.
Okay. Ah.
Ndio. Na kwa njia hii kanisa letu la Kiinjili Dayosisi ya Kusini limechukua hii kuwa ndio nembo yake, nembo ya kanisa Dayosisi ya Kusini.
Ndio.
Na hapa kuna sehemu inayoonyesha mambo mbalimbali kutokana na mnara huu. Kama mnavyoona hapa, hili tundu linamaanisha the open tomb, kaburi wazi.
Aha. Ah.
Bwana Yesu aliwekwa kaburini na baadaye anapofufuka jiwe lilisogezwa pembeni na sasa kaburi liko wazi.
Liko wazi. Ah, kwa kweli ni maana kubwa kabisa.
Lakini pia mnara wenyewe ulivyokaa umekaa kwa namna ya mlima.
Mhm.
Yaani ni mlima kule ambako Bwana Yesu alisulubiwa msalabani.
Okay.
Kwa hiyo utaanzia upande wa kule, unakuta inaanza hapo, unapanda safari ngumu ya msalaba mpaka pale.
Ah.
Kwa hiyo inaashiria kwamba huu ndio msingi wa imani yetu kama kanisa.
Aha. Ah,
Lakini hapa hapa ukiwa hapa, utajiri mwingine tulionao ni upande wa mbele yangu.
ndio. Ndio.
Ukiangalia pale mbele utaona njia imenyoka moja kwa moja mpaka pale.
Ndio.
Lile ni kanisa la kihistoria kabisa la hapa Kidugala ambalo lilijengwa mwaka 1800 lilianza kujengwa 98,
1800. Mwaka 1998. Okay.
1898.
Ah, 1898.
Ndio.
Okay. Okay.
Na mpaka sasa ni kanisa pekee ambalo linaendelea kutumika hapa kama kanisa la usharika wa Kidugala, jimbo la Kidugala, Dayosisi ya Kusini.
Okay. Okay. Sawa sawa. Sawa. Nafikiri hapa nimeelewa vizuri kwa habari ya kaburi liko wazi. Hiyo kwa kweli imenivutia sana kwamba ni kaburi liko wazi na kwamba huu ni mlima Yesu tangu anapanda kwenda kule kusulubiwa kule msalabani.
Kalvari.
Kwa kweli hii imekuwa ni picha nzuri na ni picha kubwa sana.
Ndio.
Nafikiri hapa nimepata kitu. Kama una maeneo mengine ya kunionyesha au kuna kitu nataka kusema zaidi,
Lakini upande wa pili wa mnara huu hapa nyuma,
ndio tunaweza kufika.
upande huu hapa hapa, sio mbali sana.
Aha.
Hapa unaona pameandikwa majina.
Okay.
Hawa ni wamisionari wetu waliofanya kazi tangu 1898 mpaka 1992 waliofanya kazi katika eneo hili.
Aha.
Majina yao yapo hapa.
Ah.
Ndio.
Kweli hapa kuna historia kubwa na nzito sana.
Lakini ukiwa hapa hapa, ukisogea kidogo tu upande huu, unaona jengo hapa. Hili jengo lilitumiwa na president wakati ule, walikuwa wanaitwa president, lakini wakati ule wa kabla ya kuwa sinodi alikuwa anakaa hapa, mkuu wa sinodi alikuwa anakaa, ndio.
Rais. Okay. Kwenye nyumba hii. Okay.
Na hao walikuwa ni missionary.
Okay. President kwa leo tungeweza kusema ni kama nani? Ukitaka kulinganisha au hailinganiki.
Ni kama mkuu wa kanisa wakati huo la ukanda, wakati huo.
Ah, mkuu wa kanisa. Okay. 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 Sawa kabisa. Nashukuru sana. Kwa kweli ni mahali ambapo ningefikiri kwamba Wakristo na watumishi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wangehitaji kuja kujifunza mambo makubwa hapa, na hasa ukanda wa kusini, kwa sababu hapa ndio kwa ukanda wa kusini Injili unasema ilianzia hapa.
Asante sana. Ndio hapa.
Okay, okay.
Na ni kweli ningeweza kuwaalika watu wote wapate nafasi ya kutembelea eneo hili. Lina utajiri wa historia ya kanisa ya kutosha na sio kidogo.
Ndio. Ndio.
Hapa ni eneo tu moja, lakini pia tuna makavazi au mahali ambapo tumekusanya nyaraka zote za Dayosisi ya Kusini tangu inapoanza Kabla haijaanza kuzaa dayosisi nyingine mpaka leo.
Aha.
Kwa hiyo hizi zitapatikana eneo la library ambalo liko mbele ya hapa kama mita 500.
Mambo yako mengi ya kujifunza hapo kwa kweli.
Lakini pale tulipopaona kanisani pana nafasi ya pili, pale kwa pembeni pana makaburi ya Wapoland waliokuja hapa miaka ya 40 mpaka 45, 47, walikaa eneo hili kama wakimbizi wakati wa vita, na waliofika hapa inaaminika kuwa walikuwa zaidi ya watu 800 kutoka Poland, na wachache waliofariki makaburi yao yako pale.
Ndio. Okay. Mhm. Watu 800. Okay. Yako pale. Itakuwa ni fursa ya kuona, ndio.
Asante.
Tutaweza kuona. Basi nakushukuru mkuu. Nafikiri tuendelee eneo lingine ambalo linafuata baada ya hapa.
Asante sana.
Nakushukuru sana mkuu.
Haya, ndugu yangu mtangazaji wetu wa Eneza TV, kama ambavyo tulizungumza mwanzoni kwamba hapa mbele hili kanisa linaloonekana lilijengwa mwaka 1900 kuanzia 1900 1889. Kwa hiyo hili kanisa tangu lilipojengwa mpaka sasa liko vile vile, na maeneo haya kama tulivyotaja awali kwamba ni maeneo ambayo yalikuwa ni kama refugee camp, eneo ambalo lilitunza watu kutoka Poland.
Okay. Ndio.
Waliishi maeneo haya, palikuwa na nyumba, maeneo mengine pale yalikuwa na nyumba. Hapa tumebakia tuna kuta zilizobomoka, lakini upande ule tuna historia iliyokaa vizuri zaidi, kwa sababu wale waliofariki wakiwa hapa walizikwa katika makaburi yaliyoko pembezoni tu na
Okay. Kwa kanisa hili. Sawa. Tunaweza tukayaona.
ndio. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia. Kwa hiyo kama ambavyo tumesema, eneo hili ni eneo la makaburi ya Wapoland waliozikwa hapa walikufa wakati huo.
Mm.
Hapa kwenye notice board au kwenye ubao huu pana maelezo yote ya historia ya Wapoland walipokuja kwa lugha zote, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili na upande wa pili utaona
Mm. Poland. Mm.
Polish language. Kwa hiyo hapa tunaona kama tunazungumzia habari ya utalii wa kihistoria, eneo hili halijasemwa sana, na watu wengine wamezungumza juu ya kanisa, lakini hawajazungumza juu ya asset nyingine na mali nyingine au vitu vilivyopo kwenye eneo hili la Kidugala ambao ni utajiri wa kutosha.
Ndio. Hapa. Ndio. Wale ambao mnafanya kazi za utalii, kuna eneo la kiutalii hapa Kidugala. Karibuni sana. Kwa hiyo tunaweza kuona makaburi mkuu.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo hapa tunaweza kuja tukaangalia. Kwa hili eneo ndilo ambalo limetunza kumbukumbu na makaburi ya wale wenzetu kutoka Poland waliofariki wakati ule.
Okay.
2024. Unaweza kupata picha.
Na Baba mchungaji mkuu wa seminari, umesema kwamba hapa ni mahali ambapo wamezikwa baadhi ya watu ambao walikuwa ni wakimbizi kutoka nchini Poland, na ningependa kujua kwamba watu hawa ambao walikuja hapa Kidugala kama uhamishoni au refugees umesema center, walikuwa katika mazingira haya ya Afrika ama walitoka moja kwa moja kule kwa Ulaya na kukimbilia hapa kwetu Kidugala na maeneo mengine ya hapa Afrika?
Hawa wa Poland ni wale ambao walitoka moja kwa moja nje ya Afrika, walihamishwa baada ya vita vilivyokuwa vikiendelea Soviet.
Aha.
Kwa hiyo rais wao aliwa assign kuwa na group la kuja Afrika. Kwa hiyo hawa walitolewa moja kwa moja kuja kwenye vituo tofauti tofauti ikiwepo Kidugala, na ni mwaka 1942 mpaka mwaka 1947 kama inavyoonyesha.
Ndio. Okay, nashukuru sana. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Eneza TV, tunaendelea sasa, tunaenda eneo jingine la sehemu hii ya chuo.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Eneza TV, tunapo mkuu anapoendelea kunitembeza katika maeneo mbalimbali ya chuo hiki cha Kidugala, eneo la seminari ya Kidugala Kilutheri la Injili, la Kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania. Nimefika mahali nimeona kibao, nimeona nisiendelee, nisimame hapa kwanza niweke break ili kuanzia hapa niweze kujua mambo yanayofanyika hapa. Mkuu wa seminari, kuna kauli hapa imeandikwa, tunza uumbaji ili ukutunze. Maana yenu ni nini? Mlimaanisha nini kuandika kauli hii? Tafadhali karibu.
Mazingira ni kitu ambacho kimewekwa na Mungu kwa ajili ya kumnufaisha mwanadamu, kupata hewa safi na kupata vitu vinavyoweza kutumika kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba tukitunza uoto wa asili tunaweza kuwa tunatunza climate,
Okay.
na kwa namna moja au nyingine mawingu yanapenda kutuama mahali ambapo pana misitu.
Pana misitu.
Kwa hiyo tunatunza misitu kama tulivyopewa wajibu na Mungu kwamba tutunze misitu.
Ndio.
Na eneo hili mnaloliona kuanzia hapa tutaenda kuangalia, tunatunza eneo hili kwa kuweka kama ni sehemu maalum ya utalii.
Ndio.
Tutakuwa na mambo mengi yanayoendelea eneo hili. Wale wanaopenda kuja kututembelea, tutakuwa na mahali pa kupumzika wageni, tuna mahali pa mikutano, lakini tuna mahali ambapo mtu anaweza kurelax na familia yake akiwa na watoto, mwenzi au wanaofunga ndoa mpya, wanakaribishwa maeneo yetu kabisa.
Ndio. Okay. Sehemu ya honeymoon kwenye safi kabisa.
Ndio.
Tafadhali naomba uendelee baba, mimi na watazamaji wangu tuweze kuona mambo yote. Ndio.
Na jambo moja linalozungumziwa maeneo haya, wanafunzi wanaosoma fani ya theolojia chini ya uongozi wao mkuu wa chuo Mchungaji Maxon Mng'ong'o, wanahamasisha sana juu ya theolojia ya kijani.
Ya kijani.
Ndio.
Na hii kazi wanaifanya wanafunzi wenyewe kushirikiana na uongozi wao.
Wanafunzi wako kipaumbele sana, ni mstari wa mbele katika kufanya hizi kazi. Zinafanywa na mikono ya watendakazi wa seminari pamoja na wanafunzi.
Na bila shaka wakimaliza chuo hapa wanaenda kuwa mabalozi wazuri sana katika maeneo yao walikotoka.
Na lengo letu hasa ni kutaka hawa wajue namna ya kutunza mazingira watakakokuwa na kuyatumia.
Safi. Kwa kweli mnafanya kitu kikubwa sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Tumefika kwenye eneo la muhimu sana, eneo la maburudisho, eneo ambalo limeandaliwa vizuri sana na wanafunzi wa chuo cha theolojia pamoja na walimu wao. Sasa hapa ni baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma hapa na watatoa maelezo ya kufaa juu ya eneo hili. Mama, karibu.
Asante sana mkuu wa seminari. Kama mkuu wa seminari alivyotangulia kusema, hili ni eneo letu la maburudisho.
Ehe, honeymoon watu wanakaa wapi? Kuna mtu ametuambia hivyo kwenye mahojiano. Haujaondoka tena akaaja, yani
Kama
haka kajumba
unaweza kukuta
wakuwa wawili.
Na sasa tumefika katika eneo letu, lile eneo tulilosema awali kwamba tuna eneo la mapumziko ambalo tumeliandaa kwa ajili ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Wakifika mahali hapa wasichoke tena kwamba tunarudie tena Njombe. Wana fursa kabisa ya kuja kulala tena hapa hapa. Hili jengo mnaloliona ni ghorofa moja. Hapa tulipo ni chumba ambacho kitatumika kulala kwa wazazi, lakini kama mtu amekuja na familia, juu pia kutakuwa na sebule, hiyo sebule ambayo itakuwa pia na vitanda kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo ziko pande mbili, zinaweza kaja familia mbili, upande huu familia moja, lakini pia upande wa pili familia nyingine inaweza kuja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wapendwa wetu katika seminari yetu ya Kidugala. Karibuni sana, na mkifika mahali hapa hamtajuta wala hamtajichosha, isipokuwa mtapata maburudiko, lakini mtapata mahali salama na mahali pa utulivu. Karibuni sana, karibuni sana, mje mjionee wenyewe namna ambavyo tunaendelea kufanya marekebisho au matengenezo, na muda si mrefu mahali hapa panaweza pakaanza kutumika.
Mpendwa mtazamaji wa Eneza TV, njoo ujionee. Kwa kweli leo imekuwa ni fahari kwangu, imekuwa ni furaha kwangu, na kwa kweli imekuwa ni maburudisho makubwa sana kwangu siku ya leo. Nimeona maua, nimeona mawe, nimeona maporomoko, na hapa unaponiona niko juu kabisa ya eneo hili la nyumba ya mapumziko ambayo inajengwa. Na kwa kweli ukisimama eneo hili ambalo mimi nimesimama, unaweza kuona upeo wa mbali sana, mbali sana. Na kwa kweli inaleta furaha, inaleta utulivu, inaleta amani, utulivu wa mawazo. Kwa hiyo nashawishika na nakubaliana na mwanafunzi huyu wa uchungaji theolojia kwamba eneo hili ni muhimu sana kwa ajili ya mapumziko na kwa ajili ya retreat. Ningependa nikukaribishe, niungane naye nikukaribishe hapa, ni mahali sahihi. Na mimi nasubiri nyumba iishe, nasubiri kwa hamu sana nyumba iishe ili tuweze kuja kupumzika mahali hapa. Sasa nitakuwa na muda kidogo kuongea na fundi nijue kwamba yeye kwa kazi yake anavyoona lini jengo hili inawezekana likawa tayari, ili wale ambao wanapenda kuja kupumzika mahali hapa wawe na uhuru na haki ya kupumzika mahali hapa.
Angalia ukishatokezea ndio utanani. Utalengesha kwenye haya.
Ndio tusubiri unaokuja. Basi basi basi.
Hapo ili
Hii chake inatakiwa katikati. Msumari unaweka pembeni,
lengeshia tu. Hamna shida.
ila utatokea nje kwenye
Amesema weka katikati.
ile katikati ya msumari, maanake itakuwa.
Mpenzi mtazamaji wa Eneza TV, kama ambavyo unaona, unajionea mwenyewe kazi inaendelea, mafundi wako busy na kazi yao. Halo fundi, tafadhali. Samahani bwana. Unaweza kushuka tuzungumze kidogo tafadhali? Ama hata ukiwa huko ni sawa. Asante sana. Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo inafanyika mahali hapa.
Nashukuru kazi inaendelea, nazidi kupambana.
Ndio, naomba ujitambulishe kwa majina yako.
Majina yangu naitwa Bariki Kikoti
Bariki Kikoti, kutoka mkoa gani ndugu?
kutoka mkoa wa Iringa.
Mkoa wa Iringa. Ulianza lini kufanya hii kazi na mategemeo yako kwamba kazi hii inaweza kukamilika lini ili watu ambao wanapenda kuja kupumzika hapa Kidugala waweze kupumzika?
Maandalizi ya kazi yameanza tangu mwezi wa 11 nahisi, na kukamilika kwa hii kazi mwezi wa pili mwishoni au mwezi wa tatu.
Mwezi wa pili mwishoni au mwezi wa tatu watu wanaweza kufika Kidugala na kuweza kupumzika hapa.
Mwezi wa pili mwishoni au wa tatu Patakuwa tayari kabisa. Kwa hiyo wajiandae kuja kufurahi, waone namna Mungu alivyofanya huko.
Aha. Ni ramani ya nyumba hii ni wewe mwenyewe umechora au umeikuta kwa wale ambao wamekupatia kazi hii?
Ni plani ambayo amenipatia bosi, tukashauriana, ndivyo hivi ikawa.
Aha.
Ndio.
Nashukuru sana. Unasema unapatikana mkoa wa Iringa, si ndio?
Ndio.
Na kama kuna mtu anapenda pia kufanyiwa kazi kama hii, ni rahisi kwako na unapatikana kwa njia gani?
Ni rahisi sana kunipata kwa mkoa wa Iringa na namba zangu za simu ni 07 0753 82 64 49, na ni rahisi sana na kazi nzuri namfanyia hivyo.
Umebobea kujenga nyumba za mbao tu au unafanya kazi nyingine tofauti na kujenga nyumba za mbao kama hivi?
Namshukuru Mungu amenijalia hiki kipawa na anafanya kazi nyingi za kujenga tofali. Pia niseme kazi zote zinazohusika na majengo ya hususan ya niseme ni ya aina mbalimbali kama tofali, nani mbao, hivyo yani majengo yote na idea ya shughuli zote zinazohusiana na majengo.
Na sasa wewe kazi yako imeisha, unahitaji kumpata mtu mwingine kwa ajili ya kuwezeka au unamaliza wewe mwenyewe kila kitu?
Kazi zote namaliza mimi mwenyewe, yani ni umeme tu ambao ndo nashindwa kufanya, lakini shughuli zote zinazohusiana na ujenzi mimi nafanya kuanzia msingi mpaka napaua na finishing zote na namaliza. Ni umeme tu peke yake ambao siwezi kufanya.
Mungu akubariki sana na nakutakia kazi njema.
Sasa ni 0753 82 64 49. Fundi Kikoti.
Fundi Kikoti.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana.
Wakati tunakuja eneo la maburudisho tuliona kuna kibao cha theolojia ya kijani kwa vitendo, na hapa sasa tunaingia kwenye vitendo zaidi. Tuko katika eneo la mabwawa ya samaki. Karibuni mjionee namna ambavyo wanafunzi wanafanya kazi, wanasoma, wanapata elimu ya theology, lakini pia wanapata elimu kwa vitendo zaidi. Karibuni kwenye eneo la mabwawa ya samaki. Kama mnavyoyaona, tunayo mabwawa 6 ambayo tunafuga samaki mahali hapa. Tulianza na mabwawa manne. Bwawa la kwanza tulilipa jina la Debora, lakini bwawa la pili tulilipa jina la Gideon, bwawa la tatu tulilipa jina la Yefta na bwawa la nne tulilipa jina la Esther. Hawa ni waamuzi katika Biblia, na kila bwawa lina ukubwa wake. Mfano, haya mabwawa manne ya kwanza ndiyo tulianza nayo mwezi wa 4 mwaka 2023. Kwa hiyo ni mabwawa ambayo yanafaa kabisa kwa ufugaji bora wa samaki, na haya mabwawa manne ya kwanza yana urefu wa mita 20, lakini upana ni mita 10. Haya mabwawa manne ya kwanza. Lakini katika mabwawa haya wataalamu walipendekeza kwamba kuna samaki wanaozaliana, lakini pia kuna samaki wasiozaliana. Kwa samaki wanaozaliana wanakaa samaki wawili kwenye futi moja kwa sababu wanazaliana, na wale wasiozaliana wanakaa samaki wanne kwenye eneo la futi moja. Unaweza ukajiuliza mpenzi mtazamaji, kwa nini kuna hivi vizimba pembeni tumevijenga? Hivi ni kwa ajili ya kurutubisha mabwawa ya samaki. Vizimba hivi vinatumika kuwekwa samadi, na samadi ni chakula kimojawapo cha samaki ambacho kina viburudisho vingi zaidi. Kwa hiyo tunaanza tunaweka kwanza mbolea hapa. Ile mbolea ikishaoza inaenea kule na inarutubisha bwawa. Unaweza ukaniuliza bwawa linarutubishwa vipi na kwa nini bwawa linarutubishwa? Bwawa linarutubishwa kwa sababu kwanza, maji ya bwawa la kufugia samaki hayapaswi kuwa meupe kabisa, yaani samaki waonekane ndani. Kwa ile samadi tunayoweka hapa inasaidia kubadilisha rangi ya maji, na hii inasaidia kuwa na usalama zaidi katika bwawa. Kwa hiyo hata wale ndege ambao wanakula samaki hawatawaona samaki kwa urahisi. Lakini pia kuna fisimaji ambao nao huwa ni hatari kwa samaki. Kwa hiyo tunaweka bwawa kurutubisha, lakini pia ni faida kwa sababu kuna chakula ambacho kinatoka Kupitia hiyo samadi. Lakini labda kwa habari ya chakula kabisa, tunaweza tukasema ya kwamba sisi chakula tunacholisha samaki hawa tunatengeneza hapa hapa chuoni, na wanafunzi ndio ambao wanatengeneza, kwa sababu tunasema ni theolojia ya kijani, lakini pia na mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo tunatamani mwanafunzi yeyote anayefika katika seminari ya Kidugala asiishie tu kusoma kozi ya uchungaji au kozi ya uinjilisti, lakini pia akitoka hapa chuoni amemaliza, anakwenda kuwa mjasiriamali kule atakakopangiwa kwenye kituo cha kazi. Lakini hatutamani kuwa na mwanafunzi mzigo. Tunatamani mwanafunzi ambaye anahubiri Injili, lakini pia ana vitega uchumi vyake ambavyo vinamuingizia pesa. Hii haichukui kwa sababu haikutaki wewe kukulazimisha kwamba ukae hapo uangalie kutokana tofauti na kazi nyingine. Hii mabwawa unakuwa umechimba na yanaendelea kuingiza pesa na wewe unaendelea kufanya kazi ya Mungu kama kawaida. Lakini tumesema chakula tunatengeneza wenyewe. Kwa nini tuliamua kutengeneza chakula sisi wenyewe? Kwa sababu mwanzoni kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa chakula cha samaki. Kwa hiyo ilikuwa tulazimu kutafuta chakula mpaka Zambia, na wakati mwingine gharama zinakuwa juu. Unakuta kiroba kimoja cha chakula kile cha kilo 50 unanunua kwa 85,000 mpaka 90,000. Lakini baada ya kuanza kutengeneza chakula sisi wenyewe tunatumia gharama 35,000 mpaka 40,000. Lakini pia ningependa kuambia wapenzi watazamaji ya kwamba samaki tunaofuga hapa ni samaki watamu sana, samaki aina ya sato, samaki ambao ni grade 1 kwa Tanzania. Kwa hiyo tunafuga samaki aina ya sato, lakini tunatumia chakula cha asili kama tulivyosema, tunatumia samadi, lakini pia kuna majani ambayo yanatumika kulishia samaki. Tukipata neema tutaweza kuyaona. Lakini hata iko chakula ambacho tunachanganya chakula ambacho ni asili. Mfano kuna alizeti, kuna damu ya ng'ombe, yani vile vitu ambavyo havileti madhara kwa mwanadamu awaye yote. Lakini licha ya hiyo, pia mahali hapa ni mahali pa maburudisho, kwa sababu wakati mwingine ukija mahali hapo ukiona samaki wanavyomtukuza Mungu wakipanda juu na kushuka, hiyo sisi huko theolojia tunaita kwaya ya Mungu. Kwa hiyo tunaiita kwaya ya Mungu.
Kwaya ya Mungu.
Kwaya ya Mungu. Hiyo haitoshi, pia eneo hili ukiacha kwamba ni wanafunzi au wanachuo ambao wanalihudumia wakishirikiana ama tukishirikiana na walimu wetu ama wakufunzi wetu, lakini pia eneo hili ni eneo la mafunzo kutoka maeneo mbalimbali. Mfano kuna watu kutoka TASAF walikuja mahali hapa kujifunza namna ya ufugaji bora wa samaki, na kuna watu wanatoka katika vijiji mbalimbali, mfano Mkeha na vijiji vingine vya jirani, wanakuja mahali hapa kujifunza ufugaji bora wa samaki. Na hiyo haitoshi ya kwamba ni chakula ambacho cha kurutubisha samaki, lakini pia kama tulivyosema awali ya kwamba mabwawa manne ya mwanzo haya huku matatu, lakini pamoja na hili tumeweka samaki wasiozaliana. Lakini kuna mabwawa makubwa zaidi yako mawili ambayo yale urefu wake ni 27 na upana wake ni 15. Yale yanaingia samaki wengi zaidi na tumeweka samaki wanaozaliana. Na pamoja na kwamba imekuwa ni eneo la mafunzo na maburudisho, lakini pia mwaka huu kulikuwa na mashindano au na maonesho.
Mwaka uliopita mwaka.
Mwaka uliopita, mwaka 2024, kulikuwa na maonesho ya Nane Nane pale Mbeya, na kiwilaya, katika wilaya ya Wanging'ombe tulikuwa wa kwanza seminari ya Kidugala kwa habari ya ufugaji bora wa samaki.
Ndio.
Lakini kimkoa pia tulipata neema ya kuwa washindi wa pili katika mkoa wote wa Njombe kwa ufugaji bora wa samaki. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha na kuwaaminisha ya kwamba unapofika katika eneo hili la seminari ya Kidugala hutajuta. Unaweza ukaja kwa maburudisho, lakini pia unaweza ukaja kama eneo la mafunzo, kwa sababu watu wanatoka kutoka maeneo mbalimbali wanafika mahali hapa na wanajifunza ufugaji bora wa samaki. Na hiyo haitoshi, wanafunzi wakimaliza hapa, wanapoenda kuendelea na kazi ya Mungu, bado wanaendelea na ufugaji wa samaki. Hata mimi nikimaliza nitakwenda kujenga bwawa la samaki, kwa sababu nina uhakika nitawafuga vizuri katika hali ya ubora, lakini vile vile itaniongezea kipato mimi pamoja na familia yangu, na itaondoa udumavu Katika mkoa wangu ninaotoka. Lakini pia tunatamani udumavu katika mkoa wa Njombe uondoke, isiwe tena nafasi ya mwisho mwisho, ila kwa habari ya afya bora kwa watoto na watu wazima, basi ishike nafasi ya kwanza mkoa wa Njombe kwa habari ya afya bora. Karibuni sana, tunawakaribisha, hamtajuta kufika katika eneo hili. Lakini wakati huu ninaomba tuelekee katika eneo lingine.
Kabla hatujaelekea, ningependa nikuulize swali. Umesema kwamba kwenye hivi vizimba mnaweka mbolea, mnaweka samadi. Nilitaka nijue kwamba mnaweka samadi ya wanyama gani na samadi hiyo inakuwa ni ile ambayo imekauka au ambayo ni mbichi kabisa. Tafadhali naomba utuambie.
Asante sana Mchungaji Kikoti. Eneo hili tunaweka samadi ya ng'ombe na ile samadi ambayo ni mbichi kabisa, sio kavu.
Okay.
Tunaweka mbichi kama tulivyosema awali ya kwamba ili kurutubisha bwawa, jambo la kwanza kwamba bwawa liwe na rutuba, lakini pia ile kijani inayotokea baadaye ni ulinzi pia kwa habari ya ndege hatarishi kwa samaki, lakini hata kwa fisimaji. Na kingine ni ile samadi tunayoweka baadaye inatoa wadudu ambao ni chakula pia cha samaki ambacho kina protini ya kutosha kwa samaki.
Asante sana.
Asante.
Tuelekee huko.
Njoo uone mchungaji nani hiyo samaki.
Nakula ndio hapo nakuja.
Na sasa tumefika katika eneo ambalo tunaandaa chakula cha samaki aina ya azola. Hapa naomba nimkaribishe mwanachuo mwenzangu Theodosia ambaye ndiye mtaalamu zaidi wa chakula cha samaki ili aweze kuelezea. Karibu Theodosia.
Asante. Kama mnavyoona tumefika eneo ambalo ni katika mabwawa ya samaki, na hiki mnachokiona mbele yenu ni chakula cha samaki, na sio chakula cha samaki tu, ni chakula pamoja na nguruwe hata ng'ombe. Lakini hii inaitwa azola. Hii inaitwa ni azola. Kwa hiyo tunazalisha pamoja na tunajifunza pia ujasiriamali kwa vitendo, hasa ufugaji wa samaki. Pia tunatengeneza chakula cha samaki kwa kupunguza gharama zaidi. Haya majani yanaitwa ni azola. Kwa hiyo tumetengeneza hapa na huwa tunavuna, tunawalisha samaki.
Aha. Mwanzo wake ni nini? Unaanzaje, unawezaje kuotesha majani kama haya? Au yanaota kiasili?
Hapo haya majani unaweza kuna mbegu ambazo zinauzwa, tunanunua zile mbegu, tunakuja tunatengeneza bwawa kama hivyo unavyoona, tunachimba bwawa, tunaanza hatua za awali kabisa, tunachimba bwawa, tunakuja tunarutubisha samadi ya ng'ombe. Baadaye tunakuja tunaweka maji kwa kiwango ambacho cha kitaalamu zaidi, then tunakuja tunachukua hizo mbegu tunakuja tunaziotesha.
Aha. Na samadi mnaweka mbichi pia kama mnavyo kwenye mabwawa ya samaki au mnaweka samadi ambayo imeshakauka tayari?
Tunaiweka samadi ambayo ni mbichi kabisa, lakini kwa kukoroga, sio ile ambayo tunachukua tu tunakuja kuiweka moja kwa moja, hapana.
Ah.
Tunachukua ile samadi tunaweka kwenye ndoo hizi za maji, tunakoroga, yani tunailainisha, tunahakikisha kabisa inakuwa kama ulojo ulojo, ndipo tunakuja kurutubisha bwawa letu.
Okay. Okay. Na imesaidia kiwango gani kupunguza gharama za chakula? Kwamba siku moja, siku nzima wanaweza kula, au kwa mfano hiki kiwango kilichoko hapa, samaki wanaweza kula siku nzima wakashiba.
Yes, samaki wanaweza wakala siku nzima wakashiba kwa sababu unawapa kwa kipimo maalum.
Okay.
Kulingana na ukubwa wa mabwawa yetu kama hayo mnavyoyaona, tunaweza tukachukua maximum kama
Ndoo 20.
yes, kama ndoo ya lita 20 tukajaza kama ndoo 1.5 tukawekea.
Okay. Naona kwamba hapa mna au imeota tu yenyewe hapa.
Na kawaida ya majani ya azola yana tabia kwamba ukitupa kwenye maji yanaendelea kuota.
Okay. Safi sana. Tunashukuru sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Eneza TV, ninaamini sana kwamba tangu tumeanza kuingia kwenye eneo hili la utalii ama eneo la theolojia ya kijani, eneo la mafunzo kwa vitendo, bila shaka umejifunza mambo mengi sana ambayo bila shaka yatakuletea faida kubwa sana katika maisha yako ya kila siku. Nimekuwa na mkuu wa seminari, lakini pia nimekuwa na wanafunzi wa uchungaji. Mkuu wa seminari tumeshamfahamu tayari, sasa wametuelezea mambo mazuri na wametufundisha mambo mazuri, lakini ningependa tuwafahamu. Tafadhali naomba msogee hapa mbele na muweze kujitambulisha. Uniambie majina yako, wewe ni nani, unatokea wapi, hapa chuoni upo mwaka wa ngapi? Ndio.
Asante sana Mchungaji Kikoti. Naitwa Bupe Mwasaga, ni mwanafunzi wa uchungaji mwaka wa pili ngazi ya diploma. Nimetokea Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dar es Salaam. Ninawakaribisha sana, karibuni sana seminari ya Kidugala ili tumche Bwana kwa pamoja. Moto wetu inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Ni chanzo maarifa.
Asanteni sana
Unatokea ushirika gani pale Mashariki na Pwani?
usharika wa Mbezi Beach.
Safi sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Karibu dada.
Asante Mchungaji Kikoti. Mimi kwa jina naitwa Theodosia Mamela Tuschale, nimetokea Dayosisi ya Ruvuma, usharika wa Songea mjini, Cathedral.
Okay. Asante sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ubarikiwe sana mtazamaji wangu.
Ndugu mtangazaji wetu wa Eneza TV, umekuwa pamoja nasi, tunakushukuru sana katika mazingira yote ya seminari. Hapa tunafikia eneo la mwisho kwa leo. Siwezi kusema la mwisho, bado tuna maeneo, lakini kwa leo tuishie hapa. Lakini kabla hatujafunga kabisa, naomba nimtambulishe. Tumebahatika kuwa na mtaalamu, afisa wa kilimo na mifugo ambaye ana sifa za kuwa afisa. Ningependa ajitambulishe kifupi. Tunapofanya kazi seminari ya Kidugala, tunataka kufanya kazi zenye uhalisia, kazi ambazo zinatumia watu wenye viwango vya kazi zao. Na hapa nina ndugu yangu hapa atajitambulisha na yeye atajieleza kazi zake na hasa hapa seminarini, na hata kama ana experience kidogo mahali pengine anaweza kusema. Asante sana.
Asante. Jina langu naitwa Furahini Anton Sasami. Mimi ni mtaalamu wa kilimo na mifugo na ndo msimamizi wa miradi ya seminari hapa, lakini pia ni mwalimu ambaye nimefundisha pia wanafunzi ambao walikuwa wanapitisha kwenye projekti mbalimbali ambazo tunazifanya hapa seminarini. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu wanafunzi wamejieleza vizuri na tuna miradi mingi. Tuna samaki lakini pia tuna ufugaji nyuki, kama pale tuna utalii, tuna ufugaji ng'ombe, tuna nguruwe, tuna mashamba ya maparachichi, tuna mashamba ya mahindi, lakini pia tuna bustani ya matunda, tuna bustani ya mboga mboga. Kwa hiyo hizo huwa zinatusaidia hizo mboga mboga kwa ajili ya kubadilisha chakula hapa seminarini, kule sekondari na chuo cha theolojia.
Ndio, umesema wewe ni msimamizi wa miradi pia ya hapa seminarini. Ningependa kuuliza swali moja. Hawa samaki ambao mnafuga hapa kwenu seminarini, lakini umesema mna mradi pia wa nyuki, ng'ombe na nguruwe. Hivi vyote ambavyo mnavifanya, mnafanya kwa ajili ya matumizi yenu binafsi ama mnafanya biashara pia kwamba watu wengine ambao wanazunguka mazingira haya au kutoka mbali wanaweza kuja kununua kwenu? Nataka nijue kama ni kwenu binafsi ama mnafanya biashara pia.
Tunafanya vyote, kwanza ni kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya biashara ili kuongeza uchumi kwenye seminari yetu.
Okay.
Ndiyo.
Na imewasaidia kwa kiwango gani kuboresha uchumi wenu hapa seminarini miradi hii ambayo mnaifanya?
Imetusaidia kwa jambo la kwanza kwa sababu hawa samaki tukishavuna tunatumia kama kitoweo, lakini pia tunawauza ili tuweze kupata fedha ya kununua vifaranga vingine, ili tuongeze uchimbaji wa mabwawa, lakini pia tupate fedha pia kwa ajili ya kulipa wahudumu hao wanaosimamia hii miradi. Unatakiwa uwape posho kidogo ili wasiweze kuwa na matamanio tofauti. Lakini pia nyingine inayotusaidia ni kwamba kuuza watu wengine wa nje waweze kupata kama kitoweo, lakini sisi tuweze kupata kipato kwa ajili ya maendeleo ya miradi yote kwa ujumla.
Na umesema kwamba mnatoa mafunzo. Kwa hiyo mafunzo haya ni kwamba lazima watu wafike hapa kwenu ama mnaweza kusafiri kwenda kama mtu ana mradi. Kwa mfano mimi napenda kufuga samaki na nina mradi nje ya mkoa wa Njombe au eneo la Kidugala. Mnaweza pia kunitembelea kwenye mradi wangu na kunipa mafundisho na namna kunishauri namna kuweka mabwawa vizuri, ama ni lazima kufika hapa?
Umuhimu zaidi ukafika hapa kupata uzoefu, lakini pia tunaweza kama unaanza, ni muhimu zaidi ukafika hapa ukapata uzoefu, ukajua jinsi gani tunaanza, lakini baadaye tunaweza kukufikia kwenye mradi wako, kwa maana unawasiliana na mkuu wa seminari ili uweze kunipata mimi kwa urahisi.
Okay. Okay, sawa. Tunashukuru sana. Asante sana.
Ndio, asante. Nashukuru.
Labda turudi kwa mkuu wa seminari kama una neno la mwisho kabla hatujafika mwisho kabisa, tafadhali.
Neno la mwisho, Mheshimiwa mtangazaji wetu, nipende kukushukuru sana kwa kutumia chombo hiki Eneza TV kwa ajili ya kuchukua matukio na taarifa mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali. Sisi tumeneemeka sana kwa uwepo wako, tunakukaribisha sana. Wakati mwingine utaongea na wanafunzi, utakuta vikundi mbalimbali tulivyo navyo vya sanaa, uimbaji wa vyombo na uimbaji wa kawaida, lakini pia unaweza ukapata nafasi ya kuzungumza na watumishi wanaofanya kazi katika eneo hili, wakakupa mambo mengi zaidi ambayo pengine sisi hatujasema siku ya leo.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana, karibu tena.
Asante sana. Mungu akubariki sana mkuu wa seminari. Mungu akubariki sana mtaalamu wa kilimo na mifugo.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Eneza TV, na hapa ndipo tumefikia mwisho wa kazi ambayo tumeifanya tangu mwanzo pale center office za kati, pale sekondari, na hapa tumemaliza eneo la chuo. Ninaamini sana kama nilivyosema pale mwanzoni kabisa nikiwa na mkuu wa chuo kwamba mkuu wa seminari kwamba hapa ni kisima cha maarifa. Naamini kwamba na wewe umekuwa shahidi yangu kwamba hapa kweli ni kisima cha maarifa na umepata mengi ya kukusaidia. Mungu akubariki, tuendelee kuwa pamoja katika TV yetu hii ya Eneza TV. Asante sana.